Inua mikono useme ni Bwana. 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 Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. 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 Yesu ni mzuri, mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Yesu ametenda mema, mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Soma Injili ya Yohana. Neno la Mungu linasema Isaya 24:16. Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, tenda ila umetenda ila, naam, utenda ila umetenda ila sana. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila kimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia imelewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka. Some Injili ya Yohana 8 mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 33. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa. Haleluya! Ujumbe wangu jioni ya leo, sikae katika dunia, kaa katika neno, wekwe huru. Kila mwanadamu hata mwili alionao, kuna sehemu anakaa, kuna sehemu anaishi. Ndio maana nimejitambulisha mimi kwamba nakaa Misungwi, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Naye mtu wa Mwakaluba na mwingine yeyote, ukiulizwa utakuwa na majibu. Mahali unapokaa, mwili unakaa, kuna sehemu mtu anaishi. Watu wengine wanasema makazi au masikani. Amen. Si ndio hivi eti? Ni kitu kimoja, maskani, makazi, mahali anapokaa. Huo ni mwili. Na mwanadamu anapokaa anapajua, wala hawezi kukosea. Haleluya. Na Mwakaluba sasa hivi ukitoka kwenye mkutano utaenda unapokaa. Utaenda unapofanyeje? Unapokaa, unapoishi. Pia roho ya mwanadamu katika ulimwengu wa roho kuna sehemu inakaa, inaishi na inakuwa na tabia za huko, ina mienendo ya huko. Ndio maana jioni ya leo ujumbe wangu, usikae kwenye dunia, kaa kwenye neno kwa kumpokea Yesu moyoni, uwekwe huru, uwe mbali na dhambi, uwe mbali na laana, uwe mbali na vifungo. Ni kukaa kwa mwana wa Mungu aliye hai, aweza kukufungua. Kawekwa huru Bwana, mbali na dhambi, mbali na laana, mbali na vifungo vyote vinavyowafunga wanadamu chini ya jua. Watu wamekuwa watumwa wa dhambi kwa sababu wamekaa duniani roho zao. Kwanza fikiria roho hiyo si ya dunia. Mwahi kuona marehemu eti Ngapi tumewahi kuona marehemu, leteni mwili wa marehemu. Ile roho inakuwa imeenda wapi? Kumbe sio ya hapa. Inakuwa imeondoka kwenda kwa mwenye roho, iende mahali sahihi. Roho yako imekaa duniani wakati sio ya dunia. Na ili iwe salama hiyo roho, lazima ikae kwenye neno la Mungu mwenye roho. Ili roho yako iwe huru, iwe mbali na uzinzi, iwe mbali na ulevi, iwe mbali na uchawi, iwe mbali na hasira na uongo, iwe mbali na mizimu. Lazima ukae kwa mwenye roho aliye hai milele. Kwake tunawekwa huru Bwana. Watu roho zimekaa duniani wakati sio duniani. Ndio maana ni mlevi. Anatembea na mambo ya hapa wakati sio hapa. Ana maelekezo ya mganga, roho imeshika. Akifika kwa mganga ni kama Mungu. Lala lolo ni lake. Mganga eti ndiye akague shida zake, alafu mganga awe mwokozi kumwokoa tatizo alionalo. Wakati mganga ni mwanadamu kama wewe. Amevamiwa tu masamba hayo. Na babu yake naye kwa mganga, yakamvaa babu, aliondoka na aliyo furushi. Roho ilienda, yale manguvu yanatafuta wengine, yakamvaa mganga. We mganga umemweka Mungu. Roho yako umekaa na maneno ya mganga. Ndio maana bado unalewa na maneno ya mganga unayo. Bado ni mzinzi. Maneno ya mganga unayo. Yuko Yesu aliye hai, aliyeacha na mbingu. Roho yake kikaa kwake, unawekwa huru Bwana, bali na dhambi, bali na mitego. Hapana uchawi wa uganga juu ya Israeli. Yako matendo makuu ya Mungu. Kwake tuko salama. Roho yangu ikikaa kwa mwenye roho sirogeki. Wachawi wa Mwakaluba, taarifa mnayo, ni vizuri kutubu. Na hizo nyungu leta tuchome moto. Hayo matungu ulionayo leta tuchome moto. Utaroga milele. Umekaa kwenye roho za uchawi. Siku kucha anawaza kuroga tu. Roho ya Mungu imekaa kwenye roho za uchawi. Anaroga hivi, anafanya hivi, akimwona mtu ni kuonea wivu tu. Mtu akiolewa kakaa vizuri kwenye ndoa kosa, anawaza tu tumfurukie, atuma mapepo ya mafarakano. Ndio maisha ulionayo. Utaishi milele. Toka kwenye hayo uliokaa. Kumajani tu utaripoti kwa mwenye roho. Pate ishara hayo natenda. Wachawi wana kiburi sana na jeuri. Amebaki na dini na saliraga. Anatuni sauti huko analoga. Tilili, tilili, tilili. Mbona unawanga? Yesu ni Bwana, ameniokoa. Moja okolewa. Umekaa kwenye uchawi. Tena unahoa. Na sauti na tuna taja Yesu. Na Yesu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako. Kwake tunawekwa huru Bwana. Tunakuwa mbali na dhambi, tunaacha uzinzi, tunaacha ukahaba. Unakuwa na mume wako tu hapo unamuita my love, my honey. Kama mimi Mungu alivyonipa rafiki yangu huyu. Haleluya, haleluya. Ni mmoja tu. Sio kama wewe changanya changanya. Lenye kitambi umetembea naye. Mnene kama ni mti ana tumbo umetembea naye. Kafupi kama kamirikinyi kana kujua. Kitembea pote sikisi dada anti. Umenimaliza, nipe namba ya simu mimi. Mekaa kwenye mauzinzi. Mekaa kwenye dunia iliyoharibika. Na dini unayo. Unasalia kati. Wala utapona na jehanamu. Kupona kwako mtu wa Mungu ni kukaa kwenye neno jioni ya leo. Aingia Yesu ndani ya moyo wako ili upate kuwa salama. Yeye ndiye salama yetu, yeye ndiye amani yetu Bwana. Roho ya mwanadamu kikaa kwenye maneno ya Mungu mwenye roho iko salama. Hata we binti tamaa kuisha. Kama nasoma ataenda shuleni tu. Mawala hamna. Mwiko neno linamzuia, acha umalaya. Tamaa kuisha. Hata onyeshe maelfu kumi kumi hawezi kuchanganyikiwa kama wewe. Akiona mtu tu atoe hela hivi ameshachanganyikiwa. Aliyekaa duniani. Haleluya. Siku moja na baba tukaenda Misungwi pale pale sokoni. Nimepitia kwa fundi nikachukua mashuka, tukote na rafiki yangu tunatembea. Nafika kwa fundi, namwambia baba anatudai hela huyu. Anatoa baba hela. Fundi amechanganyikiwa kuona hela za mume wangu. Hata kumkumbatia na mimi nipo. Wewe unafanyaje na mama? Amechanganyikiwa. Yaani watu waliokaa duniani, yaani ni pepo tu. Hata amesahau kwamba tuko wote. Unakumbatia Mungu. Na naangalia anatoka. Hana neno, ana dini. Na huyo eti mwalimu wa wanafunzi sijui wa nini kwa dini yake. Hapo anawaambia watoto mpende Mungu. Wewe unampenda Mungu malaya wewe. Akiona yeye ameshachanganyikiwa. Na Yesu Aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, ili roho yako isikae kwenye dunia iliyolewalewa kama mlevi. Yuko Alfa na Omega jioni ya leo, aweza kukuokoa ukawa salama Bwana. Tamaa zinakwisha. Una mume utampenda mume wako, una mke mnapendana wawili, sio kama wewe una mke na mengine nje mahawala makasende maukimi, na yeye mke naye anaswaka ya kwake. Yeye ameniona mimi sifai, subiri sasa na mimi nitembee nikijitikisa. Dada hawahitaji mama, hata mtu mzima. Mama yeye anajuana, dada habari, wakati ni sawa na mtoto wake. Amekaa duniani, amejaa maneno ya waganga na ya masamba, hayawezi akamwokoa kwamba hii ni dhambi. Ufahamu haupo. Roho inayokaa duniani haina ufahamu wa kujua dhambi, yenyewe sagala sagala tu, tende yote anaenda naye. Yuko jioni leo aliyoacha na mbingu. Ukikubali mtu wa Mwakaluba kukaa kwenye neno lake, tawekwa huru Bwana, bali na uchawi, bali na mizimu, bali na hasira, bali na uongo. Bwana, tunafundishwa kusamehe. Unaushinda ubaya kwa wema. Hata angekukosea mume wako ukiwa na Yesu, wewe unasikia roho ya kuachilia. Alafu huoni mwaka amekosea, unaelewa huyu ni adui, rafiki yangu ni mzuri. Anaita my love, my honey, nakupenda mume wangu. Wewe umewahi kusema hivi? Akikutana na wale anamwambia anakupenda. Ndio maisha ulionayo. Wakiwa kwenye baa au kwenye gongo, wanafanya kama wanapendana huko wanauana. Mnapendana nyinyi, mnajua kupendana. Wazinzi mnapendana kai. Wanauana maana umebebeshana kila mmoja na magonjwa, kila mmoja na magonjwa. Alafu mmoja mwenye magonjwa haya anataka tuende na hela. Unauza magonjwa na hela. Yuko Yesu leo aweza kukuokoa ukawa salama Bwana. Salama yako kijana ni kukaa ndani ya neno la Mungu, kwake uka usalama wa roho ya mwanadamu, na asiyepata burudiko ya raha. Tunakuwa na raha na Yesu, sio kwa sababu kuna masofa unakaa juu eti na TV kubwa, sio raha hiyo. Sio kuwa na gari ndio kuwa na raha. Hiyo raha ya roho yako sio gari, wala sio hela, wala sio elimu ulionayo. Raha sio kazi ulionayo, wala sio pamba ulizopata hizo kauza. Raha ni kuingia kwa mwenye roho. Anafunua roho urithi na Bwana anasema, amani ninayowapa mimi si kama amani inayotoa dunia. Dunia ina amani ya kucheka watu kama mamisi. Kaonga basi eti mama lai wenyewe wanagonga. Unacheka una mauti. Unacheka nini? Unatembea na hatari. Unaimba kwa huku mzinzi. Malaya kakijipodoa vile vinini kwenye mdomo msie na paka manini. Anafanya hivi kuongea. Tabu tu. Nyusi Mungu amemwekea nyusi, anatoa za Mungu, anatoa za kwake. Kwa sababu amekaa duniani, fahamu hana. Amejikinai. Ni mweusi anageuza sura. Umejichoka, umejikataa kujajiumba. Uwezo wa kumsaisha Mungu. Yuko Yesu leo akiingia moyoni mwako unakuwa salama Bwana, akili inakaa vizuri. Kwako unajikubali ulivyo, maana ametaka uwe hivyo. Hebu mwangalie mwenzio, mnalingana kweli? Sio, mwangalie usoni. Angalia mnalingana. Mungu kila mmoja amemfanya anavyotaka. Na tumetofautiana. Kimwangalia hivi kweli macho anayo na pua anayo, na kama wewe pua ilivyo, kifua zimetofautiana. Watu wanakataa utukufu wa Mungu sababu wamekaa duniani, wamejikinai, wamekataa Mungu, hawana Mungu, ila anatamka Mungu. Na mbele Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ukiingia kwake akili inakaa sawa Bwana, akili inageuzwa, akili inalandwa. Mtengenezaji wa akili na ufahamu wa mwanadamu ni Mungu mwenye ufahamu. Una Mungu utakuwa na akili ya kimungu. Ndio maana jikataa mwenyewe. Watu wanaishi kwenye ndoa kama kituo cha polisi. Shetani amekufanya hivi, huna neno. Huna Mungu ndani. Una dini tu umekaa duniani. Akienda kilabuni kwenye magenge humo. Eti bwana, unajua wanawake wanasumbua sumbua ke. Chana naye. Tafuta kapembeni, katakuwa kana kubembeleza kubusu. Ndio maisha ulio nayo. Anatembea na hayo maneno aliyoambiwa. Hiyo ndio dunia yenyewe, roho yake inatembea na hayo. Siku moja nilikutana na askari mmoja. Tulikuwa tumetoka mjini eti bwana. Tukampa lift. Sasa nikaanza kumshuhudia askari, pokea Yesu. Ama isio na simu. Takia Yesu atengeneze akili yake kae vizuri. Dhambi ni mauti. Sasa unajua mchungaji, mambo mengine yanatuchanganya.
Tukarudi pale nyumbani kama mama kamchanganyikiwa. Sasa mimi ukatuliza akili na ufahamu, aende kilabuni upige mbili tatu, akili sahau yale mambo ya nyumbani. Mtu aliyekaa duniani ndugu zangu, kwa mwake wa dunia tu. Kamuuliza sasa, wewe askari, ukinywa pombe zikavuruga kwamba umesahau ulikosana na mke wako nyumbani, tatizo limetoka, umetatua shida. Mtu aliyekaa duniani anataka atatue shida aliyonayo kwenye dunia, kati dunia haina kazi ya kutatua shida ya mwanadamu. Imeelemewa kama mlevi, imelewalewa, imewayawaya dunia, wala haina majibu kwa mwanadamu, nayo itaanguka wala itainuka tena. Heri jioni leo utoke kwenye dunia, kaka kwa Baba wa Roho, aendeshe nafsi yako, aendeshe roho yako, ili upate kuwa salama. Hiyo dunia unaenda nayo, unaotembea nayo, anaambiwa na dunia, sio na Mungu muumbaji, hawezi kufanywa salama. Ndio maana hata kama ni binti anatamani angalau apate lolote. Dunia ndio iko hivyo. Olewa na wewe, angalau uwe na jina kwamba uliolewaka. Yaani anapata mashauri ya kwenda nayo kutendea kazi ambayo anatokeana na dunia, sio na Mungu muumbaji. Kwa hiyo inashika hayo, anaendea na sana anatatua, kumbe ndiye anaingia kwenye shimo. Anaingia kwenye tatizo kubwa zaidi kuliko lile aliyokuwa analiona. Si akichelewa kuolewa anaona kama ana tatizo eti. Si ndio hivyo mabinti? Sasa mimi sijaolewa, wengine wote. Kuna kabinti kama wale wanaambia, yaani sasa mchungaji, yaani wadogo zangu wameolewa, mimi bado. Tayari dunia imeanza kumwambia utaolewa lini? Sasa anasema nipate lolote. Mmoja ndiye aliniambia, yaani lolote ndio nilipata mimi, ndio jisee. Mmoja mimi nifanyeje? Niambiwa nimeolewa. Nimemkuta saa hizi ameshapata lolote. Ukimwangalia hata sura huna hamu kumwangalia. Amebadilika wote. Nimemchakaza dunia vizuri. Komesha. Yuko Yesu aliye hai, aweza kuwa suluhisho la maisha yako binti. Akiingia moyoni, tunakaa ndani ya neno Bwana. Nasubiri imekutoka kwa Bwana. Papara zimeisha, tamaa zinaisha, unangoja Bwana. Sio kama wewe ulivyo. Umejaa matamaa. Na hali yako kwenye ndoa tena na yeye ana mume. Na yeye anasema afadhali niwe msimbe tu. Niwe huru nisi ninavyotaka. Ndio dunia iliyokaa. Mahali popote ipo, haoni kwamba anafaa mwanadamu. Hata mfanyakazi anaweza kufika kazini amechoka na kazi. Sasa kwenda asubuhi kazini, unajua wanalala wale wanaolala nyumbani. Wamkaga hata saa 2. Dunia ndugu zangu imelewalewa. Usione kwamba unaona na kigari kizuri nadhani yuko salama. Hana majibu. Ndio maana atakimbia kwa mganga na gari yake anapaki, aeleze shida hizo nazo. Dunia imelewalewa. Pesa alizo nazo sio suluhisho. Kazi ulionayo bila Mungu utachoka. Tena unazimia. Yaani bora tu ningekuwa mkulima. Nilimage pamba, alafu nitakuwa na mipango yangu ya biashara. Amelewalewa, hana majibu. Ananungunika. Kila sehemu anaona hapafai. Na yeye mkute mkulima wa pamba. Unajua tunateseka na majembe tumechoka. Yaani maisha haya, mwaka jana nilima, hata hela sizioni, dunia inakukongoli. Napiga nyundo. Unalima huoni. Na hizo zinaishia kwa waganga na kuonga mawala na kusema zungusha tu, hivyo ndio dunia ilivyo. Ni kumtesa mwanadamu, hana suluhisho. Yuko jawabu lako ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama Bwana, kwake tunawekwa huru. Yaani ndugu zangu, ukikaa kwa Yesu, ukakaa kwenye neno, wewe mfanyakazi unarizika. Tena utafanya kazi yani kwa hekima ya kimungu iliyo juu, tena kwa moyo wa kupenda, sio hivyo ulivyojaa manunguniko. Sana mtoko tunateswa, ni makele kiasi, kuna watoto na yeye ndio hivyo hivyo. Asipokuwa na Mungu utashangaa, yani wagonjwa wanasumbua, manunguniko. Aingie mwanaume huyu, vunja vunja wa dhambi, vunja vunja uharibifu, vunja vunja manunguniko. Kwake tunakuwa salama Bwana. Salama ya mwanadamu ni Yesu ndani ya moyo wako, akiingia unakuwa salama. Niliolewa naandika 4 na rafiki yangu, majuto kwisha, tunaitana my love. Kwa hiyo hatua yote namna aliyokuta Mungu nakubali na unaridhika. Uwe kijana hamna manunguniko, maana matamaa kwisha. Utatembea humo njiani eti dada siki siki matamaa. Utakaa kwenye neno, neno linakausha tamaa. Tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. We kijana, we binti, kwa Yesu zinakaushwa. Uwe mama, we baba, hata kama umeoa tuishi kwa tamaa. Haleluya. Kwa mmesafiri, Wewe unanena tu kwa lugha. Oshandarabosiri karamo. Yesu Mwokozi, taka nikuone. Matamaa kwisha. Sio kama ulivyo. Papa papa uko hivi. Ndivyo ulivyo. Mameseji alionayo ya hawala anaandika majina eti kama mjanja anko anti. Mme akikuta anasema anko labda mjomba, kumbe uongo. Unadhani wewe ndio una akili, kumbe zimepumbazwa, kumbe zimefuse. Akili ikae vizuri. Yuko mwanaume wa wanaume moja aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, ili akili zikae vizuri. Tunakataa dhambi Bwana, na mtolea macho, nimeolewa tena mwanaume mzuri kuzidi wewe, atarudia kutongoza huyu. Kwanza mwambie ni mzuri mume wangu, zidi wewe. Kwanza wewe unifai, wanaume wote hawafai wengine, ni moja. Komesha inaenda kama mshale cha dada, samahani dada, ni mtu aliyekaa kwenye neno, hajakaa kwenye neno hata kama ameolewa. Ngaza kujikata kucha umalaya. Jemwe. Unaona kabisa ponzi na hali moja. Malaya yamekaa duniani tu hapa. Maroho yamo duniani, hamna neno. Aila dini anayo na anasali na anaimba na ni mzee wa kanisa na apata na cheo kwenye dini. Mungu hana cheo. Hiyo roho itaripoti kwa mwenye roho. Hatuendi na cheo. Hata mimi naitwa mchungaji. Mchungaji sio tiketi kwa mwana Mungu. Roho yangu ikae kwenye neno. Ili niwekwe huru mbali na dhambi. Angaliwa askofu wala mchungaji wala uinjilisti wa taifa. Unachokitenda roho yake imekaa kwenye neno. Kaeni shahidi makutano kwa hapa. Umekaa kwenye neno. Hiyo roho imekaa wapi? Na ni roho ya Mungu. Umekaa duniani. Hata ukikuta naongea ni dunia tu. Kila kitu anachofanya ni dunia tu. Maneno ameambiwa na huyu ndiye atembea nayo. Amesema, amesema, amesema. Hana hata neno la Mungu. Utakuwa salama wewe. Utawekwa huru na uliobeba. Wengine wana maelekezo ya mababu na mabibi. Mamtendele. Masagasaga manyaya ya umeme. Umechongea alichukua mnadani. Au uliokaa nayo roho hiyo, kweli utawekwa huru wewe? Hivyo vyenyewe ni vifungo. Haya yenyewe ni mizigo. Hiyo yenyewe ni kuzimu. Kuzimu haina kazi ya kumweka mtu huru. Yuko mwanaume mmoja, yeye mwenye anaitwa ni nuru ya ulimwengu. Anasema kila anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Roho ikimfuata huyu mwanaume inawekwa huru Bwana. Tunaacha matende, masagara sagara, mamlomolomo, amekaa umbea tu. Akianza kuongea hata nusu saa kuteta mtu nakulaga dagaa, yala maisha magumu yala kuhusu nini? Ya kwako tatizo, una neno, una Yesu moyoni. Yesu anatuzuia utesi, Yesu anazuia dhambi, Yesu anatuweka roho ya kuchukia uovu. Uovu tunauchukia, ndio maana mchawi unaambiwa acha uchawi. Ni mtu aliyekaa kwenye neno, kuanzia ndani yake anachukia uovu, yaani uovu wenyewe hataki, maana tayari yule aliye neno ambaye ni Kristo akikaa ndani na kuendesha anakuambia hamna hiki, usikiendee, hamna hiki, hiki hakikufai, hiki hakikufai. Roho imekaa kwa mwenye roho. Ukaje mtu wa Mwakaluba? Roho imekaa wapi? Wengine roho zimekaa kwenye dini. Dini yetu sisi iwe kubwa au ndogo, zote ni dini tu, hazina wokovu. Ndio maana sisemi dini, na aliyeacha enzi na mbingu hana dini, ana watu atakabiliana na wewe. Kaa kwenye dini uko na dhambi, utaona msala wako, wala utapona na jehanamu. Yuko mmoja tu, hana dini, hana dhehebu, ameleta wokovu kwa wanadamu. Kila anayepokea moyoni akakaa kwenye neno lake, anamweka huru Bwana kumtoa kwenye dhambi ili aende kwa Mungu katika roho. Huyo hana dini. Soma neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hamna dini inayosema Mungu hana dini. Anaagiza watu wajikusanye waliookoka wamtafute yeye. Isaya 45:20 anasema jikusanyeni enyi mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wanaoabudu sanamu, Mungu asiyeweza kuwaokoa. Mtu anaabudu kubado mzinzi, anaabudu kwa analewa, anaabudu kwa analoga, huyu anaabudu sanamu, anaabudu kuko kwenye gongo, anaabudu kumsengenyaji, anaabudu kumsengenyaji huyo tena anakahaba. Mpaka kwenye dini wana makahaba. Wanaimba sifa, sio naita sifa, sio sifa Mungu yupi sasa? Humo wanamoimba tena Sio naziita praise sio gani? Mbona hawala. Nadhani anamwimbia Mungu. Haya ni manzongo zongo kama ngoma za Kisukuma zile. Hizo ni mbina tu. Mungu aweze kasikia hayo. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako. Ukiingia ndani ya neno lake, ataondoa dhambi, utawekwa huru binti, bali na maonezi ya ibilisi, bali na vifungo Bwana. Kwake tunawekwa huru bali na dhambi. Toka kwenye dunia uliyoikaa hiyo. Mtu anatembea na maneno ya dunia, maneno ya waganga, maneno ya ukoo. Kwa wetu sisi kila mwaka tunakutana kutambulishana, mwelewe nani anataka aende. Ndio maisha iliyo nayo. Sisi tunafanyaga hivi, fogongo yetu ndio ulio nayo. Ndio maana unalewa, ndio maana unazini, ndio maana unahirizi kiunoni. Hayo yote nayo kukuokoa, hiyo ni dunia imelewalewa. Haleluya. Isaya 24 anasema dunia kama ni kuvunjika imevunjika sana. Kama ni kupasuka imewayawaya, imepasuka sana, misingi yake imetikisika, nayo itaanguka, itainuka tena, maana imeelemewa na dhambi. Roho zote zinazokaa kwenye dunia zimeelemewa. Mtu anaweza kukaa kwenye mji ameelemewa kwenye mji, anaweza mvunje tu mji, niende nikimbie, siende kijiji gani huko kwa shangazi yangu nikajifiche, akimbie, ameelemewa. Hata we kijana kana zinizini kanawaza nitakuwa nimeambukizwa, sasa nikipima nitapata pressure, nikimbie tu. Dunia imeelemewa. Na alikuwa anadanganya dunia, ikabidi mwaka kazuri, unaona kajaumbika. Dunia inamwambia, inamtamanisha dhambi ili aende kwenye dhambi ya dunia hiyo. Anaanza mwenyewe kufuatia kaka amejaa ibisi, kumbe ndani kama asirika. Akipata haya majibu amechanganyikiwa tena, hofu tu. Wewe ulikimbilia, kumbe unaingia kwenye shimo. Nataka toka shimo tena, yananaswa na mtego. Hakuna usalama duniani, wala hakuna amani duniani. Yuko mfalme wa amani, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuokoa na kuponya mwanadamu. Yeye ndiye salama yetu Bwana. Ukikaa kwake utakuwa salama, mtu wa Mwakaluba. Salama sio kukaa kwenye dunia, salama sio kondomu, salama sio dini ulionayo, haiwezi kukuokoa. Mimi naye kwa na dini kubwa kuzidi wewe, na nilikaa kwenye dini, maana hiyo dini inaelekeza mambo mengi kama wewe, lakini niliishi na dhambi. Unamaliza siku tatu ndani huongei na mume, na dini unayo, haiwezi kuondoa pepo la hasira, haina hiyo kazi. Yuko mwenye kazi aliyeacha ardhi na mbingu iliyovunja vunja kazi za ibilisi ndani ya mioyo ya wanadamu. Hakika ndani yako dhambi inapiga sauti inaondoka yenyewe. Alikomesha Bwana. Ni kipindi yani kanaondoka kazi, niliruka kweli, nijisikia raha kweli. Nilikuwa nanuna kuzidi wewe. Kama hivyo. Hapo shetani usiseme naye. Sema naye. Watu wanaongea na shetani ndani ya mioyo yao. Na wanamtii. Kama jana nilivyosema, wanachungwa na mauti. Ni shetani anaendelea kumchunga akae tu kwenye maelekezo yake ili awe anafanya ya kwake. Na anaongea ndani yao. Mimi alipoingia huyu mwanaume, huyu ni vunja vunja Bwana. Amevunja vunja, amefyeka fyeka, amekata kata. Hapana tena sehemu ya kuishi ibilisi. Yuko mwenye roho, amekaa ndani ya moyo wangu, ameweka roho ya kusamehe. Wasishikilie uovu na ushikilia wewe. Yesu anatugeuza kabisa mtu mwingine. Akasema tazama, mtu kiwa ndani ya Kristo ni kwa kiumbe kipya. Ya kale yanaondoka, inaingia mapya. Ukikaa kwake yanaondoka ya kale. Mawazo ambayo yanaondoka, fikra za kuanza kulewa zinaondoka. Yaani mtu anatembea anawaza bongo tu, akalewe wapi? Na wanaelewana na wanajuana na wanaambizana iko wapi leo. Asubuhi saa 2 ameshaelewa gongo wapi iko tayari. Unaona wanaongozana tu, maana wanajuana na wanapigana mpaka simu kwenda kulewa. Waangalie wanakopigana sasa, mdomo wenyewe umeunguzwa, mabega, na anaenda na hela. Akilewa hapo unaweza kukuta hata kwenye kongo amejaza. Haangalii majuto na mateso haya. Anaweza kaa kwenye kongo mpaka anashtuka ile baridi ya saa 11, saa 10 ndio aanze kwenda nyumbani sasa. Amekuwa ni mzigo na hela yako unaishi hivi. Mpaka lini maisha ya mateso hayo yasiyofaa? Unapotea mpaka kwako.
Tu. Wewe nikupe karatasi, andika faida ya dhambi. Una faida eti? Faida gani? Hata mchawi anadanganya tu kuroga wengine, hana faida yoyote, ni mateso. Tena mateso aliyopitiza. Hiyo ni mauti yako mwenyewe. Anasema watenda hiyo ametenda hila sana. Hata ukitenda hiyo unajimaliza mwenyewe. Watenda hilo wana maigizo kanisani. Anaendelea kuroga, anajifanyisha alogi. Hizo ni hila na hujawa salama. Anasema watenda hila, wametenda hila sana. Kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, ole wake anayekaa kwenye dunia. Kitaka toke kwenye simu, tanaswa na mtego. Toke kwenye mtego, tena kuna kingine ametegewa mbele. Hapana sehemu yoyote ambayo ina usalama. Anataka aoe kijana na pura lolote, anataka atatua tamaa, ndio anaingia kwenye magonjwa na namna zote shetani alizomtegea. Maana hana Mungu. Shetani amemtegea, amemnasa. Anakusanya mwanamke, anawaza sasa sioi, nataka niwe natembelea tu, anadhani atakuwa salama. Kumbe ndiye anajiingiza kwenye shida kubwa. Salama ni Yesu ndani ya nafsi yako. Yeye ndio salama ya wanadamu Bwana, kwake tunakuwa salama. Anasema tukuze mwenye haki. Huwa mbele za Mungu anatukuzwa mwenye haki, na Mungu anamtazama huyo ili ampe haki. Hakuna kukosea kwake. Haleluya. Ukoje wewe unajijua? Roho yake imekaa wapi? Injili ya Yohana anasema nani? Enyi Wayahudi mlioniamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Pia mkishakuwa wanafunzi wangu, hiyo kweli inayofundisha itawaweka huru. Kwa hiyo kwa Yesu sisi huwa ni wanafunzi. Ndio maana mwingine anashangaa, sisi dini yetu tunaenda mara hii. Sio wanafunzi nyie. Sio wanafunzi. Kuna wanafunzi darasani tena naenda mara moja kwa wiki atafaulu. Hayo ni maigizo ndugu yangu. Wanashinda kanisani. Mbona wanafunzi wamwambia wanashinda shule? Tunashinda kanisani tuende saa 10. Tuna muda wa kazi, tuna muda wa kujifunza. Tuwe wanafunzi wa Kristo. Ile kweli ituweke huru mbali na dhambi, maana tumemkubali Kristo kukaa kwenye neno lake. Sasa tumtii tu wanafunzi. Washanga kajiko makuomba bobo sadara bo yani sijui nini. Basi kolo. Malizia, ingia uonje utamu wake. Akienda mwenye gongo kiasi kwa leo kiabuni wasemi kwamba nena kila siku kila buni. Kila siku kulewa. Sijawahi kusikia kikao cha mlevi kwamba ukoo wa majirani useme jamani amezidi huyu kulewa, tumweke kikao ache, au amseme usikii. Okoka, aingie Yesu moyoni, uwe mwanafunzi, utashangaa. Yaani kanisa gani hili? Mbona sio kama wengine? Wengine madini, sisi ni wanafunzi. Na Kristo ametufundisha hivyo. Ili tushinde dhambi lazima tujifunze. Tukae kwenye mafundisho yake. Tuwekwe huru nafsi zetu. Sikae tena kwenye dunia iliyolewalewa. Tukae kwake, tuishi kwake. Hatimaye tukafute machozi. Maana siku moja tutafutwa machozi na kejeli na dhihaka za wanadamu. Ipo siku ya kufutwa machozi kwa wateule. Mimi haya naona kama mafuta. Hata misungu anasema yani kanisa hili baba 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 hawachokagi. Sababu msiendelee kusema kanisa tu. Na baa na gesti na nyumba za gongo. Vilabu vya gongo na vyenyewe wachoke. Mbona mtawaambia kwamba mmechoka kuunguza midomo ya watu gongo, chokeni. Waache kutengeneza gongo, mbona mjawaambia? Yaani hawa kusali. Sasa sisi dini yetu tunakutana mara moja kwa yaani kwa kweli unakuwa na muda wa kutafuta, unakuwa na muda ujue dhambi. Hajakaa kwenye neno huyu. Hakuna mwanafunzi anayehudhuria shuleni mara moja kwa wiki hapo faulu mitihani. Wewe failures. Na uko na shetani hauwezi kushinda dhambi. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako. Kaa kwenye neno jioni ya leo kwa kumpokea aingie ndani ya moyo wako ili akuweke huru Baba, bali na dhambi Bwana. Kwake tunajifunza tena. Amesema Injili ya Mathayo 11, jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, pate raha nafsini mwenu. Hivi mtu anayejifunza anaweza kalalamika anajifunza kila siku? Kuna mwanafunzi wa hivi? Yapo majinga, viponzi. Anaweza katoka shuleni hapo anaisha kwenye korongo, kwenye manini anatengeneza kwenye barabara, makala bado amejificha mwenzao anajifunza. Hivi siku zote kweli huyo mwanafunzi? Mtu yote anayejifunza huwa anakuwa na shauku kutaka kujifunza. Shauku na tuition, ndugu yangu, ili ukae na Mungu ushinde dhambi.
Acha mambo ya dini. Toka kwenye dini jioni ya leo. Toka kwenye uharibifu ulioushikilia huo. Huwezi kukaa kwenye neno hivyo. Mtu anayejifunza kwa Kristo ni mwanafunzi, tena ni mwaminifu. Muda mwafaka amefika kabla mwalimu hajaingia. Anasubiri asikie anaambiwa nini. Leo kuna topic gani? Leo ni hesabu gani? Kama ni English uko tayari na daftari ameshika. Huyo ndio mwanafunzi wa Kristo. Kujifunza ufalme, kuwa na ufahamu wa kimbingu, ili mshinde shetani aliyedanganya wengi, aliyekaba wengi na anawaendesha, anawachunga watu wa Mungu, ameiba nafsi na roho, anawaendesha kwenye mambo yake. Huwezi kushinda kama sio mwanafunzi. Haleluya. Kubali jioni ya leo, toka kwenye dunia ulio nayo. Yote wanaongea ni dunia. Dunia inakataa Mungu. Wanaomba maombi gani hayo? Bwana sisi hatuombagi hivyo. Sisi tunaomba kistaarabu dunia. Hivyo tunalingana wote uhitaji. Kila mmoja sema Mungu shida yake. Alafu Mungu atembee na hekima mlio nayo. Eti wanaomba kistaarabu kwa zinzi. Unajua maombi hiyo ni dunia. Ndio maana ishi na dhambi. Wanaomba eti wanazini humo. Maombi haya yana kazi gani? Maana maombi si kutoka kwa dhambi. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni Alfa na Omega. Amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona Bwana. Tukimtafuta tunaona uzima kwake, tunatoka kwenye dhambi, tunawekwa huru mbali na vifungo. Bwana, maombi yanatufungua kumwona Mungu juu ya maisha yetu, kuacha dhambi. Sio maombi haya ya kawaida ya dunia. Sali Baba tubariki, ndio maombi yako ya dunia. Kwake sisi hatufundishi hivyo. Ukikaa kwenye neno lake utaomba hivyo. Unaomba utoke kwenye uzinzi, unaomba usiwe mlevi, tunaomba usivute sigara, tunaomba utoke kwenye madini, toka kwenye mizimu. Ndio maombi. Wewe hayo ni kawaida ya dunia na huko duniani. Wewe sio maombi. Dini hazielekezi maombi ya kutoka mtu kwenye dhambi, ni desturi ya dini na haina kazi kuondoa dhambi. Yukamba jaria hai aliacha ardhi na mbingu, mwanadamu aokolewe, awe mbali na dhambi, wala hana dini na watu. Kikubali jioni ya leo utawekwa huru. Bwana amesema tumtafute, tunataka kumtafuta. Hatukai kwenye maneno haya ya dunia. Watu wanatafuta mambo ya uharibifu duniani. Hata mzinzi anatoka hapa mpaka Mwandoya ana hawala kwa gharama. Wewe utasikia anasema, yaani anatoka hapa na mke wa mtu anaenda kuzini Mwandoya kwa gharama. Kama ni boda boda anachukua hizi, tafute gesi bubu huko ya bei ndogo kama unavyojua, kazini na mke wa mtu anatafuta uzinzi kwa gharama, kwa muda na kwa mali, wala hasemi tafuta Mungu sasa uliyekubali wewe na Mungu. Yaani hawa hata siwaelewagi. Ingia uelewe ili uokolewe. Haya mashikolo kwako si uko duniani. Roho ikiingia kwako utaelewa, fahamu zinafunguka. Wewe ukitoka duniani ukaingia kwa Kristo, mambo ambayo kwa elewa utaelewa na utayaendea, maana ni Kristo ndani ya mtu anamuendesha. Tunaendeshwa na mfalme, anakaa ndani, ndio tunafanya hayo, sio kwa matakwa, ni yeye ndani. Mtu mmoja aliniambia, si mchungaji, haya maombi hapana, kwa akili huwezi kuomba. Yaani kabisa huyu ni Mungu ndani ya mioyo. Huwezi kuomba. Ni kweli mtu asipokaa kwenye neno huwezi kuomba, hana maombi. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako, hana dini, hana watu. Siku watu ya leo, Bwana kuokoe, Bwana kutoe kwenye dunia, toka kwenye dini, toka kwenye ulevi, toka kwenye ukahaba, mtu wa Mwakaluba. Imekuja neema na pendo la Mungu hili, toka kwenye huo uharibifu, toka kwenye dunia uliyokaa nayo. Watu wana dunia na mambo ya kujiridhisha katika akili. Unajua Bwana, hata kama unasali uwe na utaratibu, uwe na muda wa kupumzika. Tuna muda wa kutafuta na muda wa kwenda kwa Mungu, kuabudu, kutafuta mambo mengine kama kazi na nini na shughuli mingine ni kwa Mungu. Hatuendi ba wiko, tuendi kwenye gongo kwa Arabia ndio kokaini shazuiliwa. Kikaa kwenye neno naelekezwa kwenda kwenye neno, kwenda kwa Baba wa Roho. Sisi inatupasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Hatukati tamaa wanafunzi wa kwenda kuziona mbingu za Baba. Ndani anatenda mwenyewe. Yeyote aliyetoka kwenye dunia akakaa kwenye neno, Maombi yani yamewekwa moja kwa moja, maana ni mwenyewe ndiye anatenda kazi. Wewe ukoje? Umekaa wapi? Umekaa kwa Kristo wewe? Umekaa kwenye neno au umekaa kwenye maneno ya dunia iliyolewalewa? Mzee anatamani wa kijana, ndio maana anatongoza mabinti. Ni shida. Kwanza ukikuta anatembea naye binti unadhani ni babu yake, kumbe anamtongoza. Babu yake. Na kabinti ile kaka alipewa mchina kanacheka. Yaani ashukuriwe Mungu anasaidia. Ningekuwa Mungu mimi, acha umalaya wako. Mungu anaangalia tu. Yaani babu na binti alitembea na babu yake afu chini hawala. Mmoja misungi mpaka aliua kijana wake hivyo hivyo. Yaani mtu ana mtoto wa form 2 afu yeye ni mkubwa huyo baba anatembea na katoto ka form 2 tena. Yaani yeye baba huyo anafanya kazi hospitalini, ana ka kijana ka form 2 hapo ametafutana ka binti ka form 2 anakatongoza. Mpaka kijana wake akaelewa kwamba baba yake anakatongoza kale kanafunzi. Kufika shuleni akaanza kusema mama mdogo, kaka binti akachukia. Rudi nyumba wamekutana hawala. Yaani vitu vya ajabu kweli, hawaendani. Yaani mtoto wako leo amenitania mimi, ananiita mama mdogo. Yaani siwezi. Leo pepo zimejaza uzinzi, anarudi, wewe umefanya nini leo? Nakuua. Yaani nakwambia hivi aliua mtoto kuzaa mwenyewe. Yuko Yesu aliye hai, aweza kukufanya uwe salama. Chukua hatua mtu wa Mwakaluba, salama yako ni Yesu. Kikao kwenye neno lake, kwake unawekwa huru Bwana, bali na vifungo, bali na laana, bali na dhambi, bali na uzinzi, bali na tamaa, tunawekwa huru.
Amen.
Yaani hivyo ndivyo ujao salama. Salama mpaka ukae kwenye neno. Hiyo roho ikae kwenye neno, irejea kwa mwenye roho, sio kukaa duniani. Unakaa na maelekezo ya uchawi utakuwa salama wewe? Unakaa maelekezo ya dunia hii wakati roho ni ya Baba. Mungu akupe neema leo. Bwana akusaidie leo. Analituma neno la wokovu. Leo uokolewe, leo ufunguliwe, leo uwekwe huru. Toka kwenye dunia iliyolewalewa. Hii dunia unaona kama imechanua, hata watu wana wanatembea kama wamependeza, wameliwa. Imeelemewa dhambi. Na ndio maana akija kupima hapa, watu wanakimbia kupima. Mimi sipimi, mimi sipimi. Yaani wewe mwenyewe anajielewa hayuko salama. Lakini mkuta anavyotembea barabarani, unadhani amesitawi sana. Hakuna ustawi kwenye dhambi. Hakuna ustawi kwenye uharibifu. Wala hakuna usalama. Watu wanatembea salama haipo. Ndani ya mioyo wameelemewa. Wana mambo hayana majibu. Dunia imewapa mizigo, wameelemewa na mizigo hiyo. Kwa anatembea kama mlevi, anaenda huko akatatua shida yake kwa mganga, kwa mganga tena akienda, alikuwa anataka awe na maisha mazuri, ni anatoa na msukule. Hivyo ametatua huyo shida. Na akishajiingiza kwenye hiyo connect ya uchawi, kuja kujitoa tena ni vigumu, ameingia kwenye shimo tena. Mganga sababu wewe usichezee dawa yangu tena, nakwambia usipozingatia hayo unakufa mwenyewe, hofu juu. Unakufa kama ufanye hayo. Yaani hakikisha unatekeleza na lazima utoe hiyo nini? Sadaka. Kama ni mke moyo unamuuma, kama ni mtoto moyo unamuuma. Tena inaweza kachagua liganga, mtoto ambaye anampenda yeye, unadhani na raha huyu. Yeye alienda kama atatue shida. Amechoka mkina maskini, amewekezwa mambo mengi duniani, anaona hayaendi. Kumbe ndiye anaingia kwenye hatari, kaingia kwenye shimo. Anataka toka kwenye shimo tena kwa mganga atoke. Mganga anamtishia tena hofu. Ole wako acha. Usipozingatia hayo masharti tunakuua. Hofu juu. Pa, pa, nini uko duniani? Hawezi ukawa salama duniani. Hawezi ukawa salama. Utataka kutatua unaingia kwenye simu. Unataka kutoka kwenye simu unakutana na hofu. Kwenye hofu unakutana na mtego na naswa. Na aliyekutega anaweza kukufanya anavyotaka. Kwa hiyo salama ya mwanadamu kukubali Yesu tu. Kukaa kwenye neno la Kristo. Tembea na neno la Kristo, sio ya waganga. Watu wengi wamejiingiza kwenye ndago mbaya. Watu wengi wamejiingiza kwenye mtandao wa Freemason kwa sababu ya dunia. Hawana Mungu. Na akijiingiza kwenye mtandao wa Freemason kutoka huko ipo shughuli. Maana tayari anatishiwa hofu juu. Ameingia humo, alivutiwa kama ni kuzuri, akutana na shida, yumo kwenye shimo. Anataka toka kwenye shimo, anaambiwa hofu kubwa, tunakumaliza. Haleluya. Haleluya. Ndugu yangu, usalama wako kubali jioni ya leo kae kwenye neno.
Uwekwe huru. Usikae kwenye dini wa yeyote, haina wokovu wako. Roho yako ikae kwa mwenye roho, iendeshwe na yeye, utawekwa huru, bali na kuonewa, bali na vifungo, bali na laana, bali na mizimu, bali na mitego. Kwake tunawekwa huru, bali na kuonewa, tunakuwa salama ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho yako isikae kwenye dunia, utaingia kwenye shimo, na utakapotaka kutoka kwenye shimo utakutana na hofu. Unataka kutoka kwenye hofu, kuna mtego mbele, kwa usalama hamna. Mtu anakuwa yuko shimoni, shimoni anataka toka, ameshindwa kutoka. Humo humo shimoni anakutana na hofu. Ndio wengi waliojiingiza kwenye mandago haya. Anaenda kwa mganga, anaeleza mimi shida yangu ni hii, nimechoka, biashara nikifanya haziendi, nalima mambo yangu hayaendi. Sasa naomba mganga nitatulie. Si unaona ulivyoingia? Nikaa kwamba utatuliwe shida. Mganga anasema hamna shida. Lete ng'ombe nikutengenezee maisha. Yatakaa vizuri mambo yako yote. Dunia hiyo jinsi ilivyodanganya watu. Akishaingia kwenye mtandao wa uganga, ameingia kwenye mtandao wa uchawi. Sadaka utazitoa za damu. Unataka kutoka kwenye sadaka za damu, mganga anasema ole wako usipotimiza masharti yangu, wewe mwenyewe unamalizwa. Unaanza kutetemeka, bado uko kwenye shimo lake mle mle. Unataka kutoka huko tena, kuna mtego juu yako. Ili unasi katiliwe mbali. Kabla hujakatiliwa mbali, jioni ya leo iko neema, waweza kutubu, wala mganga hata kufanya chochote. Yuko mganga wa waganga aliyeacha na mbingu, yeye ni mwokozi wako Bwana, atakutoa kwenye hiyo shimo, wala hakuna atakaye kugusa. Yeye ni moto ulao, ni upanga unaokata kuwili. Yeye mwenyewe ni nyundo inayovunja vipande vipande, inavunja nguvu ya uganga vipande vipande, inavunja nguvu za uchawi vipande vipande. Pisi hazina kazi. Njoo kwake jioni leo. Simama makutano. Mimi Mungu ni mwema, sema nawe jioni ya leo. Simama tusogee karibu kabisa na mahali hapa. Wewe uliyesikia neno, kusudi na mpango wa Kristo